Mpendwa mtazamaji, karibu katika kipindi maalum. Kipindi hiki tunaenda kuangazia miaka 70 ya shirika la Moyo Safi wa Maria Afrika ndani ya jimbo la Katoliki la Musoma. Mbele yako ni sister, atakwenda kujitambulisha yeye ni nani katika shirika hili, lakini ataenda kutuelezea machache juu ya shirika hili. Sister, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Watazamaji wangependa kufahamu miaka 70 ya shirika letu ndani ya jimbo la Musoma. Maana kwanza neno la shirika, lakini pia utakwenda kutuelezea mtu anayetaka kujiunga na shirika hili utaratibu wake ukoje? Karibu sister.
Mimi kwa jina ninaitwa Sista Maria Theresa Maingu, ni sista wa shirika la Masista wa Moyo Safi wa Maria Afrika, Jimbo Katoliki la Musoma. Ni sista ambaye yuko miongoni mwa viongozi wa shirika akiwa mshauri wa kwanza wa mama mkuu, na pia kwa maandalizi haya ni sista mwenyekiti katika maandalizi ya jubilei kuu ya miaka 75 2030, na sasa mwaka 2025 tukiwa tunasherehekea miaka 70 ambayo tunaanza ufunguzi rasmi wa maandalizi ya miaka 75 ya shirika.
Mtazamaji angependa kufahamu mtu anayetaka kujiunga na shirika hili ni vigezo gani hasa vinavyotakiwa kwa ajili ya kujiunga na shirika hili?
Msichana anayetaka kujiunga na shirika la Masista wa Moyo Safi wa Maria Afrika, kwanza ni lazima awe msichana Mkatoliki aliyepokea sakramenti za mwanzo, yani ubatizo, kipaimara na Ekaristi Takatifu. Awe msichana mwenye tabia njema na maadili ya Kikristo. Awe msichana mwenye afya njema ya kuweza kufanya kazi za kitume. Pia awe msichana mwenye wito anayesikia sauti ya ndani kutoka kwa Mwenyezi Mungu ikimuita kujiunga katika maisha ya kitawa. Awe msichana aliye na ufahamu na anayeweza kujituma na kujitolea kwa ajili ya kazi ya Mungu. Pia awe msichana ambaye amehitimu kidato cha 4 au cha 6 na kuendelea, aliye na ufaulu mzuri. Tunachukua daraja la kwanza hadi daraja la 3.
Na ni kipindi gani cha malezi anachochukua mtu anayetaka kujiunga na shirika hili mpaka kuwa mtawa?
Kipindi cha malezi, tuna kipindi cha kwanza kabisa ambacho sisi tunakiita Njooni Nanyi Mtaona, ambayo tunakikuta katika Injili ya Mtakatifu Yohana sura ya kwanza mstari wa 39. Wanafunzi walipomuuliza Kristo mwenyewe kwamba Bwana unakaa wapi? Akawaambia njooni nanyi mtaona. Kwa hiyo sisi hiyo ni hatua ya kwanza kabisa tunayowakaribisha wasichana kuja kukaa nasi. Hatuna muda maalum. Yeye msichana atakuja kukaa nasi, tutampeleka katika nyumba zetu, atashiriki nasi kila kitu, maisha ya sala, maisha ya kazi, akiangalia utume wetu na maisha yote kwa ujumla. Kimaliza hapo sasa, wasichana watarudi nyumbani kwao. Baadaye watawasiliana na mkurugenzi wa mito baada ya kuwa ametuma barua za kujiunga. Na wanapokuja katika kipindi cha njooni pia wanapata nafasi ya kuongea na mkurugenzi wa mito akiwahoji nia na majitoleo yao ya kutaka kumtumikia Mwenyezi Mungu. Na ndicho kipindi hicho sasa mkurugenzi wa mito anapowasiliana na familia zao na hata kwenda mpaka majumbani kwao, kuangalia malezi ya pale nyumbani, kuwasiliana na mapadi, maparoko, kuweza kujua namna wanavyomfahamu huyo msichana. Baada ya hapo sasa mkurugenzi wa mito akijiridhisha, anamtumia msichana huyo aliyekwisha kuomba maombi barua ya kukubaliwa kujiunga na sisi. Anapopokea hiyo barua ya kuja kujiunga na sisi, moja kwa moja anakuja mpaka kwa mkurugenzi wa mito. Baadaye mkurugenzi wa mito anafanya maandalizi ya kuwapima afya zao, baadaye kuelekea katika malezi kule Baraki ambako wanaanza kipindi cha ukandidati. Na ukandidati unachukua miaka 2, kandidati mwaka wa kwanza na ukandidati mwaka wa pili. Yote hayo wakifundishwa namna ya kulifahamu shirika, kumjua Kristo mwenyewe aliyewaita na namna ya kumtumikia katika shirika hili, wakielekezwa na kuzingatia kwamba sisi ni masista, Kwa mwanzo wetu ni masista wa jimbo, lakini pia kwa nia ya mwanzilishi wetu kama masista wa misionari katika bara la Afrika. Ndio maana jina letu linaitwa Immaculate Sisters of Africa. Maana yake tunapokea wasichana kutoka Afrika yote na pia sisi kusambaa katika bara la Afrika, sio tu katika jimbo la Musoma, lakini pia kuwaelekeza hao wasichana kwamba kutokana na alama za nyakati tunaweza pia utume ukapanuka kufanya hata nchi nyingine nje ya bara la Afrika. Baada ya hapo kuna kipindi kinachoitwa kipindi cha upostranti. Wasichana hao baada ya kuonyesha mwelekeo na kuona kwamba wanayazingatia yale ambayo wamefundishwa kwa kipindi cha miaka 2, wataomba tena barua kwa mkuu wa shirika pamoja na viongozi wake kuomba kupiga hatua nyingine ya kuingia katika hatua ya upostranti. Wale ambao watakaoonyesha mwelekeo na nia ya kwamba wanataka kuishi kweli maisha haya kutokana na karama, moyo wa shirika, basi wanapewa nafasi hiyo na kupokelewa pia kwa barua, wanaingia katika kipindi hicho cha upostranti ambacho ni cha mwaka mmoja. Baada ya hapo wakiwa katika kipindi hicho cha upostranti wanajifunza katekesi. Wanajifunza katekesi, maana baraki kuna ni malezi, lakini pia ni chuo cha katekesi ambacho wanaanza mwaka wa pili wa kandidati hadi upostranti. Kwa hiyo wanachukua hiyo miaka 2. Kwa hiyo baada ya hapo wanapata likizo ya kurudi nyumbani kwa muda wa mwezi mmoja wakiwa mapostranti. Wanaporudi kuendelea na majiundo yao, wataomba tena shirika barua ya kutaka kupiga hatua kujiunga na hatua ya unovisi. Wakishakubaliwa basi kipindi kinachofuata ni unovisi, ambapo wanahama baraki wanakuja Makoko novisiati. Unovisi mwaka wa kwanza, mwaka kanuni wanakaa mwaka mzima pale novisiati wakijifunza na kuendelea kumfahamu Kristu na shirika kwa ujumla pamoja na utume wake. Kipindi cha pili cha unovisi tunasema ni unovisi ambao sasa wanaenda kufanya kazi za kitume, wanakuwa katika mazoezi. Kwa hiyo wataenda kwa miezi 6 maparokiani na makonventini kwetu kuanza kufanya kile ambacho sisi tutakifanya. Watakaporudi, kama wanaona bado wana mwelekeo wa kuendelea nasi, basi watatuomba kuweza kuweka nadhiri zao za kwanza. Kwa hiyo tuna kipindi cha malezi kwa muda wa miaka 5.
Mpendwa mtazamaji, bila shaka umefahamu ni hatua zipi zinazofuatwa katika kujiunga na malezi katika shirika hili la Moyo Safi wa Maria Afrika, Jimbo Katoliki la Musoma. Sister ameelezea kiundani zaidi, na kama mzazi mlezi ambaye una binti nyumbani, hizo ndizo hatua zinazotakiwa kufuata ili binti yako aweze kujiunga na malezi katika shirika hili. Niliyekuandalia makala hii fupi ni mimi Veronica Modesti kutoka idara ya mawasiliano Jimbo Katoliki la Musoma. Usikae mbali na simu yako, endelea kufuatilia matukio mbalimbali yanayojiri ndani ya Jimbo Katoliki la Musoma. Idara ya mawasiliano Jimbo Katoliki la Musoma, habari na uinjilishaji.